Nataka tuanze kwa kujiuliza swali moja jepesi kabisa. Hivi Trump ni rais wa Marekani, rais wa Israel? Najua kuna mtu ameshatoa jibu, rais wa Marekani. Tuende kwa wanasemaje, mambo kwa ushahidi. Naomba tusikilize hii clip ndogo sana, wala sio ndefu, alafu tuendelee.
And these people do like Israel.
Hold on. And he loves Israel too.
It's true.
Make 2 seconds, just 2 seconds. 6 years ago, I was up here, and I said, this is our first Jewish president.
It's true.
Now he's the first Jewish president to serve two not consecutive presidencies. We thank you for everything.
Yeah, that's right. That's right. Bad things happened on the second one. Namely, the election was rigged. And we found out, and you see that happening. But thank you very much.
And you are the greatest president. And God bless you.
You are thank you.
I miss you. I miss you.
Thank you. Thank you. Thank you, President.
The first Jewish president to serve two, tuweke two terms, but not consecutive. Yani ni rais wa kwanza wa Wayahudi ambaye hakuhudumia nyakati mbili mfululizo. Turahisishe hivyo. Ndugu zangu, ziko codes huwa naziongea, naamini viongozi wetu wanaelewa kwamba naelewa mambo yanavyoendeshwa. Ndio maana mimi wengi mnanitafuta, huko upande gani? Niko upande wenu, niko upande wa Tanzania. Ndugu zangu, kuna watu wanaitawala hii sayari. Hapa nchini kwetu, turudi CCM alivyokuwa kwenye uchaguzi wake, aliraise shilingi ngapi? Bilioni 100. Ile bilioni 100 ilitoka from nowhere. Wale watu waliotoa zile bilioni 100 hela yao inarudi vipi? Si ndio wale walikuwa wanagombea viwanja kule Geita? Mtu anavunja vunja nyumba za serikali Geita, wana Geita wanamuuliza, baba, aliyekuruhusu kubomoa nyumba zetu nani? Anahitaji ikulu ya Dodoma. Bro, that's the little picture. Trump ni rais wa kina nani? Hawa Marekani wanajiandaa kumtoa Trump waingize Democrat. Wanatoa nini, wanaweka nini? Tuache hiyo. Turudi kwenye mada za leo. Nadhani kuna story nyingi sana zilikuwa mtandaoni. Urusi anaisaidia Iran katika masuala ya intelijensia. Unajua hizi story zimetoka wapi? Hizi story zimekuja baada ya wa Iran kuwa na pinpoint strike. Pinpoint strike ni kupiga pale pale adui alipo. Ikabidi sasa media za magharibi zianze kuspeculate, huyu bwana ana silaha bora kiasi gani za kutuona tulipo, pinpoint accuracy. Na nadhani una taarifa wanajeshi waliorudishwa wameshakufa, maiti zimeshaanza kurudi Marekani kwa kifupi. Sasa kwa nini vyombo vya habari vya magharibi moja kwa moja vianze kuruka na Urusi, wala sio China, Urusi? Nikusaidie kitu kimoja. Kwenye American doctrine, kwenye yale mafundisho na imani zao, Urusi au on the bracket Soviet ndio adui wa Marekani. Adui, elewa, adui, adversary. China sio adui, China ni mshindani, competitor. Urusi adversary, adui, China competitor, economic competitor. Kwa nini Urusi anakuwa adui, China anakuwa competitor? China bado wa Amerika hawaamini kwamba yuko kwenye level ya Urusi. Kwa nini? Kumbuka Urusi kwenye masuala ya space business yuko juu sana, bado anaheshimika kama baba wa anga, kwamba kwenye inapokuja kwa sayansi ya anga Urusi lazima aheshimike. Alafu Urusi ndo ana best delivery rocket launcher. Manake Urusi akituma chombo chake kije kukupiga pale ulipo, pinpoint zile sasa wanaita. Urusi ana hiyo teknolojia. Kivipi? Urusi amewahi kulaunch satellite hapo juu, alafu akaitungua mwenyewe. Alikuwa anaionyesha dunia, kwa kifupi Marekani, kwamba ujinga ulioning'iniza hapa juu, siku mnanipandisha mashetani, mimi naweza nikautoa wote. Sasa turudi kwenye hoja. Kwa nini Wamarekani wamekataa? Ukikubali kwamba hii pinpoint accuracy strike ya wa Iran inatoka kwa Urusi, unampa Urusi nguvu, unakubali adui yako mkuu kwenye doctrine, kwenye mafundisho yenu, kwenye imani zenu, ana nguvu, ana teknolojia kuliko wewe, wakati umeshawabaka watoto wako ukawaaminisha kwamba wewe uko juu kuliko adui yako mkuu. Sijui naeleweka? Kukubali kwamba pinpoint accuracy strike za Wairan zinatoka kwa Urusi ni kitu kibaya sana kwenye itikadi za Wamarekani. Lazima ukatae. Tuanze na ni namna gani Rais Trump ana punch ile swali kila anapokwenda anaulizwa.
Tuanze na video hii hapa.
Thank you, President Trump. It sounds like the Russians are helping Iran target and attack Americans now.
That's an easy problem compared to what we're doing here. I mean, but can I be honest? It's just, I have a lot of respect for you. You've always been very nice to me. What a stupid question that is to be asking at this time. We're talking about something else. Can we keep this maybe a little bit? Go ahead, please.
Kwa maneno mafupi kabisa, Trump kwanza amekasirika kuuliza hilo swali. Yaani amekasirika. Alitaka kumtukana tusi kubwa, lakini kwa heshima ndo aka what a stupid question. Swali ni lile lile ameulizwa, Urusi anahusika kumsaidia Iran katika kuonyesha location tulipo. Tena kwenye video nyingine Trump ameulizwa pia swali hilo hilo.
But he was asking whether you have indications of whether Russia is supporting Iran somehow in this. Do you?
No, I haven't had that. I have had no indication of that whatsoever. If they are, they're not doing a very good job because Iran is not doing too well.
I have no idea, yani sidhani kama Urusi anahusika, na hata kama anahusika bado Wairani hawafanyi vizuri, they are not doing good, good very well. Hebu to decode hizi sentence, unaona kwamba ukikubali kwamba resistance tunayoipata lazima Urusi anahusika, ni kosa sana, ni kosa kubwa sana, kwa lazima mkatae kwa gharama yoyote. Sasa tuende kwenye article za kiumbea umbea kwamba je, Urusi anahusika kwenye hizi pinpoint tunazopigwa? CNN wameandika hivi, Russia is aiding Iran's war effort by providing intel on US military targets, source says. Hawa ni CNN. Lazima tuende kwenye majarida ya umbea. Sawa, CNN hao wameweka hivyo. Washington Post, Russia is providing Iran intelligence to target US forces, says official says. The targeting information has included the locations of American warships and aircraft in the Middle East, the official said. Sasa kama nilivyokuambia, hawa watu kukubali ni ngumu, lakini hebu katika hali ya kawaida hivi Urusi hawezi kuhusika kumsaidia Iran kwenye pinpoint accuracy. Sawa, Warusi wanaweza wasiwepo ndani, sijui kama ni kweli, lakini maybe walibaki. Yani katika masuala ya military cooperation Iran na Urusi ipo wazi, wala haifichiki. Yani hiyo haifichiki, kwa sababu Shahed drone zile zile ambazo wa Iran wanazitumia Warusi wanazitengeneza, na Wamarekani wanaenda mbali, wanasema Shahed za Urusi zilikuwa bora kuliko za Wairan. Yani kuna kitu ambacho Warusi walikiongeza kwenye drone zao, kitu ambacho na Wairan wameshapewa, sijui inaeleweka. Yani MIC ya Russia na MIC ya Iran wana ushirikiano, hicho wala usikitoe. Je, katika hizi commanding structure Warusi hawapo? Nikisema commanding structure, huko kwenye instruction, huko kwenye commanding post, huko amri zinakotoka, tupige wapi, adui yuko wapi, yukoje, Warusi hawapo? Kwa akili ya kawaida mimi siwezi kukataa, Warusi wapo. Wamarekani wameanza kulinganisha hii hali kulingana na taarifa zao za kizamani walivyokuwa wanamsaidia Zelensky. Kizuri, internet never forgets. Unasemaga hivyo, eh? Tuanze ni namna gani Wamarekani wenyewe walikuwa wanamsaidia Zelensky kuwaua Warusi. Sijui inaeleweka, mambo kwa ushahidi. US intelligence is helping Ukraine killing Russian generals, official says. Targeting assist is part of a classified effort by the Biden administration to provide real-time battlefield intelligence to Ukraine. Hii ni kwa nani? The New York Times. Hiki ni kipindi cha Joe Biden, kipindi kile viongozi wa Kirasha wanauawa sana, mnakumbuka tena kwenye maapartmenti yao, yani kule viongozi wa nchi wanakokaa, unajua ni sehemu zimelindwa. Kama ushawahi kwenda sehemu viongozi wa nchi wanakaa kwenda kufanya kazi yoyote, labda kumhamisha kiongozi, kuna ulinzi wa ajabu, simu acha kule nini, yani kuna ulinzi kama wa benki kwa kifupi. Kama kwa sisi ambao ni tunafanya hizi kazi za jobless, mmekaa kijiweni, twende Masaki mkamhamishe labda gavana anako gavana wa nchi napajua, yani Masaki yote viongozi wanakokaa mimi napajua, kwa sababu ndio kazi yetu, si watu wa kijiweni. So unavyoingia compound wanakokaa viongozi wa nchi, ulinzi ni mkubwa sana. Sasa jiulize ni namna gani Wale jamaa walikuwa wanawaua viongozi wa Kirusi, wale mageneral walikuwa wanafanikiwa kuingia kwenye hizo compound. Picha nakupa sababu Amerika ameshatupa jibu kwamba wao ndio walikuwa wanasaidia kuuawa kwa majeneral wa Kirusi. Sijui picha inaingia akilini nyewe wa Tanzania. Kwa Marekani wanaunganisha doti. Kama sisi tuliwasaidia wa Ukraine kwa Warusi, kwa nini Warusi wasiwasaidie wa Iran kwa Wamarekani? Hao ni Wamarekani wanaunganisha doti wenyewe, sio sisi. US to expand intelligence assistance to Ukraine for a strike on Russian energy facility. The move follows shifting rhetoric on the war from President Donald Trump, who has become more critical of Russia's chance of winning. Media ya kwao NBC News. Manake pinpoint accuracy za wa Ukraine kupiga ndani ya Urusi, anayetoa location za satellite ni Marekani. Kumbuka hizi dots wanaunganisha wa Marekani wenyewe kwamba kama sisi tulimsaidia Ukraine, kwa nini Urusi asimsaidie Iran? Kwa hiyo hitimisho ni lipi? Hitimisho ni hili: lazima kwa namna moja au nyingine Urusi anamsaidia Iran kumwelekeza ni wapi wa Marekani wapo. Urusi hatamwelekeza Iran kupiga Israeli. Urusi atamwelekeza Iran uwa wa Marekani. Nadhani tumeeleweka, kwa sababu adui wa Marekani ni nani? Ni Urusi. Adui wa Urusi ni nani? Ni Marekani, sio Ulaya. Ulaya ni vassal state. Ulaya ni koloni la Marekani. Kwa Ulaya huwa wanaongea jinsi Marekani anavyowaambia waongee. Nadhani nimeeleweka. So tumalize kwa kusema hivi, kwa namna moja au nyingine, lazima, natumia tena neno lazima, Urusi anamsaidia Iran. Issue ni kwamba inakuja Urusi akubali, Iran akubali. Iran amesema anasaidiwa politically. Sasa military hawajakubali. Tuue mjadala, Urusi anamsaidia Iran. Vipi China? China imekuja issue hii. Breaking. US has intelligence that China may be preparing to provide Iran with financial assistance, spare parts and missile components according to CNN report. Yani kwa maelezo hayo ni kwamba kumbuka Russia alivyoingia vitani na Ukraine walilenga kumminya kifinancial, kiuchumi na pia asipate spare parts za kuendelea kuzalisha silaha kuendelea na vita. Watu wanaomkumbuka Ursula von der Leyen alikuwa anaongea hivi, chips hizi electronic chips, sababu nimeshawaambia kila kitu ni chip. Chips ndio kama moyo wa uchumi wa dunia leo, electronic chips. Simu ni electronic chips, computer, gari, everything ni electronic chips. Sasa electronic chips it's a complicated technology, bado wengi hawajaimaster. Sasa unazihitaji hizi ili utengeneze unachotaka kukitengeneza. Sasa kitu moja ya kitu ambacho kiliminywa Urusi asikipate ni electronic chips, kwa sababu alikuwa anazinunua Ulaya tu kwa kina Uholanzi, hata Marekani alikuwa anamuuzia Urusi. Kwa vita ilivyoanza full scale invasion, kitu kilichominywa ni financial system pamoja na asipate electronic chip. Urusi akawa anapata kwa nani? Kwa China. Ursula akasemaje? Urusi ananunua washing machine nyingi, washing machine, mashine za kufulia nguo. Zikifika kule Urusi wanazibomoa, wanatoa zile electronic chip ndio wanatengenezea mabomu. Sijui nimeeleweka. Moja ya kauli maarufu sana ya Ursula von der Leyen, rais wa halmashauri ya baraza la Ulaya, European Union. Yaani kauli yake maarufu kwamba ndio pale wakaja wakasema Urusi ana makombora. Yaani hakuna watu wanajua kubuni story kama Magharibi. Unajua kwa nini Magharibi ni mabingwa wa kubuni story? Kwa sababu wanaamini wao ndo watawala wa kila kitu katika uso wa dunia yetu. Kwa hiyo wakisema huna chakula, wanataka kujiaminisha kwamba kwa sababu sisi hatukuletei chakula, wewe huna chakula. Manake huna plan B. Dunia inaelekea pazuri, nawaambia niaminini. Dunia mkubwa mmoja, it was the most dangerous. Ilikuwa ni dunia hatari. Tuendelee kumwomba Mungu hii dunia ipasuke pasuke, wenye nguvu wajulikane, wapewe heshima yao. Kwa hiyo msaada ule ule ambao Marekani na Ulaya walituambia China alikuwa anautoa kwa Urusi, manake component spare parts, kuendelea kutengeneza silaha pamoja na fedha. Yaani huo ndo msaada Urusi aliopewa na Uchina, ndio huo China anaoleta kwa Iran. Tukubali tukatae? Ah, huwezi kukataa. China ni Kariakoo. Ukigombana na Kariakoo unaishije wewe? So hiyo piga tiki, lazima CNN huo umbea wao huko sahihi. CNN hamjakosea, hiyo lazima China atoe. Ukija kwa sababu swala la production of spare part, dunia gani ni nchi gani inazalisha spare part kama China? Hakuna manufacturing power duniani.
yenye kukupa oda yako kwa muda zaidi ya China. Kwa nini? Rais wa Apple alishatuambia China has got a lot of vocational expertise. Mafundi stadi wa jambo lolote wamejaa China, wakati kwao kumejaa degree za wacheza picha za ngono. Si mnajua jamani, wazee wa kujivua. Sio dada zetu wanaongea Kiingereza wanavua nguo huku Bongo. Tuachane na hayo. Kwa hiyo msaada wa Iran na Urusi umeshaonekana, hilo halina shaka wala usiagi, huo ndio ukweli. Msaada wa China na Urusi uko pale pale, lakini sio mpaka uone kama msaada wa Marekani ulivyokuwa unaonekana. Tutampelekea makombora haya, tutampelekea sijui matanki haya, tutampelekea nini. Sio walikuwa wanakuja kwenye vyombo yao ya habari wakatuambia wanapeleka silaha gani kwa Zelensky. Ni kitu gani Zelensky hakupewa alafu hawakutuambia kwamba walikuwa wanajiona wao ndio dunia ni yao, kwamba tunampelekea sijui Abraham tanks, sijui Leopard tanks, sijui Storm Shadow, sijui nini. Putin alikuwa anawaangalia tu kwamba akihisi kwamba red line imesha be crossed, naye anai, ndio maana Putin naye alikuwa anaonyesha okay, mnampa hii, mimi nina hichi. Nakumbuka ile show off masuala ya sijui Yasra, Mizo, Oreshnik. Putin alikuwa anawajibu na wao kwamba mnaleta hichi, mimi nina hichi. Mlishawahi kukiona hichi? Kombora lenye vichwa sita. Yaani likinyanyuka ni moja, likijiachia linapiga Ujerumani, Ufaransa, London, Brussels, Belgiji. Ndio maana Oreshnik, yani Oreshnik ikinyanyuka moja inapiga miji sita ya Ulaya. Je, zikinyanyuka Oreshnik 10? Vita ina tafsiri nyingi sana ya kuicheza. Kuna hizo propaganda kama wanavyosemaga show off. Yote hiyo ni vita hiyo. So tuje kwenye conclusion, mchango wa China na Iran, mchango wa China na Urusi kwa Iran upo wazi. Wamarekani wameshatuthibitishia wenyewe. Taarifa nyingine ya kuchekesha ambayo lazima itakuwa na tafsiri kubwa kwamba hii vita haiendi mbali ni spika wa bunge la Marekani kusema kwamba Wamarekani wako vitani. Ni operation ya muda mfupi tu. Yaani kama vile Warusi wanavyotuambia kwamba wako vitani, wako kwenye special military operation kwa Ukraine, kumdiscipline Ukraine, na hivyo hivyo Marekani naye amekuja na kisingizio kwamba na yeye hayuko vitani. Huyu ni spika wa nchi anasema, ngoja nisome maelezo yake. We are not at war. We are not at war. We have no intention at being at war. The president and the Department of Defense have made it very clear. That's limited operation. Warusi wako kwenye special military operation. Wamarekani wako kwenye limited operations. Umeona wakubwa walivyo na lugha eh? Au ni wakubwa? Wanamaanisha ni kweli, kwa sababu tunajua nguvu zao, manyuklia yao, manini yao tunayojua. Maanake wakiachia hayo inabidi dunia izime, dunia yote izime. So tunawaheshimu kwa lugha zao kwamba hatuko vitani sisi wakubwa. Urusi hayuko vitani, Marekani hayuko vitani. Limited operation, unajua tunamaliza tu. Huyu Khamenei tulikuwa tuna shida na Khamenei, tushamtoa Khamenei. Tutataka jaribu jaribu kama tunaweza tukaingia tukaweka uongozi mwingine. So hatuko vitani. Wewe elewa hivyo, Marekani haiko vitani kama vile Urusi haiko vitani. Hao ndio wakubwa hao, nishawaambia watu washagawana dunia. Lazima na sisi tujipange kuidai ile sovereignty yetu. Sio rais wa nchi tunachaguliwa kwa bilioni 100. Ile bilioni 100 ni red flag. Wa Tanzania tuamke. Hey. Wale waliochangia bilioni 100 hela yao inarudije? Trump ushaambiwa sio rais wa Marekani, rais wa Majews. Ndugu zangu, kuna vitu inabidi tujifunze ili akina Baba Levo wanapotuambia kwamba GSM, Azania, Wasafi itakuja kutujengea soko Kigoma, tumuulize hilo soko wanalijenga ni bure? You know, these people who are crumbling, who are disintegrating, ndio wanaitawala dunia, wanatawala mpaka sisi. Kwa hiyo Baba Levo anaposimama jukwani anaongea yale maneno, amejazwa yale maneno pasipo yeye kujijua, labda maybe hata hajui kama kajazwa. Kama nilivyowafundisha, ubongo wa mwanadamu una be programmed kama vile unavyoiprogram simu. Kwa ukimwona mwanasiasa anakutajia ataleta maendeleo kwa mgongo wa bepari. What a stupid politics we are playing. We are not playing. So we are playing American politics, yeah? Kesho akisimama Mtanzania rais akasema, Wahindi wakasema urais wa Wahindi, tutakataa. Kwa sababu kwa Wamarekani matajiri ni maJews. Kwa Tanzania matajiri si Wahindi na Waarabu. What is the difference? Tofauti ni nini? Tuamke, bado hatujachelewa sana. Ardhi ya Tanzania haiuzi, lazima niwakumbushe. Ardhi ya Tanzania ni JKT property. JKT ni every single Tanzania who is building his own country.
Tuzungumzie bei ya mafuta duniani imefikaje? Hali sio nzuri. Alafu na kwa taarifa ambazo nilizipata kwa watu wa Ulaya ni kwamba Urusi mafuta yake anauza kwa premium price. Sasa watu wa mafuta wataniambia premium price ni ipi? Kipindi yuko vitani na Ukraine, kipindi sanctions ziko juu juu kweli, alikuwa anauza discount kwa bei ya punguzo. Sasa hivi anauza premium price. Yaani premium price ni zaidi ya bei ya kawaida kwa maelezo ya watu wa Ulaya. Sasa hii ndio bei ya mafuta. Watu wanadai mafuta yameshapanda kwa zaidi ya asilimia 11, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangia 2003. Tangia 2023. Kwa tangia 2023 ongezeko la bei ya mafuta ambalo watu duniani wana experience sasa hivi hawakuwahi ku experience. Nisome hii taarifa. Global benchmark Brent crude futures were up over 8% to over $92 a barrel, while US West Texas Intermediate WTI rose over 11% to over $90, both highest since September 2023. Commercial traffic through the Strait of Hormuz, a critical waterway between Iran and Oman that carries about one-fifth of the world's oil export. One-fifth of the world commercial traffic through the Strait of Hormuz, a critical waterway between Iran and Oman that carries about one-fifth of the world's oil exports, has come to a one complete halt, according to Bloomberg. Msababishi ni nani? Iran. Iran hataki Strait of Hormuz kitu chochote kipite. Nadhani kuna wale mmesikia kwamba Trump akijibragi kwamba ana uwezo wa kuescort meli zake zikapita pale. Nataka niongee Kitanzania hapa tuelewane. Hawa jamaa wamejitambua. Hawa jamaa wametambua area yao, wametambua nchi yao. They have the sovereignty of their place. They know their value, they know the value of the place. Wana max, wanatumia thamani ya sehemu yao kwa faida kwa kile wanachokitaka. Ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama kujitambua. Hivi nipe faida kubwa zaidi ya faida ya kujitambua thamani yako na kuilinda thamani yako. Haipo. Ama bwana wanailazimisha dunia iwaheshimu wao na utamaduni wao na mali zao, la sivyo dunia itatiwa njaa. Asilimia 20 ya mafuta yanapita mfereji wa Hormuz. 1/5. Bloomberg amesema, na hicho kitu kinajulikana. Asilimia 20 ya mafuta duniani inapita sehemu moja. Hiyo ni silaha kubwa sana. Haipo silaha kubwa zaidi ya hiyo wa Iran walionayo. Wanaitia njaa dunia wa jamaa. Kwa mafuta duniani yamepanda kweli. Shukrani kwa Wairani kwa kutambua thamani yao na kuitumia hiyo thamani yao kudai wanachokitaka katika uso wa dunia hii. IRGC walitoa taarifa hii. Iran strongly welcomes the escort of oil tankers and that US forces will be there for the crossing of the Strait of Hormuz. And we are, by the way, awaiting their presence. Kwamba Wamarekani wamesema kwamba watu wanaotaka kupitisha vitu huo mfereji wa Hormuz wawasiliane nao, wao wana the military might kama wanavyopendaga kusema kwamba wanajeshi bora, kwa hiyo wanaweza kuwasindikiza hao watu. Ndugu zangu, nisiwatoe kwenye reli. Vita inayopiganwa Mashariki ya Kati nimeshaisema ni ya kumtawaza mkubwa wa Mashariki ya Kati. Yaani vita ikiisha tutajua baba wa Mashariki ya Kati ni nani, ni Marekani, ni Iran. Israel hawezi kuwa baba wa Mashariki ya Kati mpaka Yesu arudi. Ni wachache. Kwa kazi ya Israel ni kwenda kuirali dunia kuja kupigana vita ambayo hawezi kushinda. Hii vita ikishamshinda Iran, hii vita inayopigana ikishamshinda Marekani, nani anayeweza kuijaribu? Urusi. Urusi anaga muda huo. Unajua hakuna watu walioridhika kama Warusi. Warusi sio majambazi. Warusi ni tajiri mwenye chakula kingi, anatafuta walaji. Marekani ni tajiri mkubwa lakini jambazi, yaani utajiri wake anaopata kijambazi. Hutaki kuamini? Sikiliza hii video ya huyu ni mtu mkubwa wa serikalini Marekani, amesema wanayataka mafuta ya Iran. Ulikuwa unataka nini kingine? Sikiliza hii hapa.
This is a long-term game because what we want to do is get such massive oil reserves in Iran out of the hands of terrorists. And so what we're going to experience here in the short term Is highly outweighed of the long-term benefit, because ultimately we're not going to have to worry about these issues in the Strait of Hormuz because we're going to get all of the oil out of the hands of terrorists.
Iran ni magaidi wanayo control mafuta. Kwa hiyo sisi wa Marekani inabidi tuwanyang'anye hawa magaidi haya mafuta, tuya control sisi, tuyatawale sisi. Tunakuwa tunataka ushahidi gani? Kwa hiyo vita gani Marekani anapigana? Anataka mafuta ya Iran. Tusiongee sana, tukiongea sana nitamchanganya Mzaramo. Unajua mimi ni Mzaramo na kitu nilichojifunza kwa Wazaramo, mkiwa mnaongea ombea, mnaongea misamiati migumu. Mkiwa mnaongea kitu cha maana, ongea lugha nyepesi. Ni kitu gani Wamarekani wanakitaka kwa Iran? Wamarekani wanataka mafuta yao, wameshasema wazi, haya mafuta yako kwa magaidi, inabidi tuwanyang'anye hao magaidi. Period. Kuna hizi stori za kujisalimisha na kuwapiga hawa majirani wa Iran. Mimi utabiri wangu uko pale pale kwamba hii vita ni ya kumtawaza baba wa Middle East. Kizuri, Trump amenifundisha kitu ambacho nilikuwa sikijui. Kumbe ya Iran hajawahi kushindwa. Narudia tena kwa maelezo ya Trump, hajawahi kushindwa vita yoyote kwa zaidi ya miaka 1000. Nilikuwa sijui hii. Trump ndio kaniambia maelezo yake haya hapa yeye mwenyewe kwenye mtandao wake wa kijamii. Iran, which has been beaten to hell, has apologized and surrendered to its Middle East neighbors and promised that it will not shoot at them anymore. This promise was only made because of the relentless US and Israel attack. They were looking to take over and rule the Middle East. It is the first time that Iran has ever lost in thousands of years to surrounding Middle Eastern countries. They've said, thank you, President Trump. I've said you're welcome. Iran is no longer the bull of the Middle East. They are instead the loser of the Middle East, and will be for many decades until they surrender or more likely completely collapse. Today, Iran will be hit very hard under serious consideration for complete destruction and for certain death. Because of Iran's bad behavior, are areas and groups of people that were not considered for targeting up until this moment in time. Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump. Sentensi ya mkazo hapa tuende nayo kwanza ni hii hapa. It is for the first time that Iran has ever lost in thousands of years. Kwa maelfu ya miaka. Oya, unajua maana elfu? Elfu hiyo ni milenia, miaka elfu naijua. Hii ndugu zangu, miaka elfu ni sawa na 100, 200, 300, 400 mpaka elfu. Wairani hawajawahi kushindwa vita. Kumbe Marekani alikuwa na beti. Sasa hii kauli ya Trump alikuwa anaijibu kauli hii hapa ambayo nimeiokota kwa Al Jazeera. Breaking. Iran's Interim Leadership Council has approved that neighboring country will no longer be attacked unless an attack on Iran originates from them, President Masoud Pezeshkian has said. Hii sentensi ya rais wa Iran ni sentence, wale tuliosoma shule kuna kitu inaitwa conditional sentence. Wazee wa lugha wa Kenya ndio mnajua, sisi kidogo ndio tunajifunza. Conditional sentence, kipande kimoja cha sentence kinalazimisha kitu fulani kisifanyike kwenye kipande kingine. Hatutawavamia, hatutawashambulia kama mashambulizi hayatatoka kwenu. Tafsiri yake nini? Kama shambulizi la kuipiga Iran litatoka kwenye nchi za Kiarabu, hiyo nchi ijiandae kulipizwa. Nadhani nimeeleweka kama mtu hamkuelewa hiyo sentensi ya rais wa Iran. We will not attack you unless the attack does not originate from your country. Sijui kama Kiingereza yangu kiko sawa. Hatutakushambulia kama tu shambulizi halijatoka kwako. Kwa maneno mengine, kama utamruhusu adui yetu sisi akatumia uwanja wako, akatumia nchi yako kutushambulia, wewe ni halali yetu. Tunaelekea wapi? Sasa tunaelekea kule kule nilikotabiri kwamba baba Mashariki ya Kati lazima awe Iran, kwamba nchi yoyote ambayo itaratibu Marekani kuwa na military base, ndiko tunakoelekea. Yaani ndiko tutakofika tu. Kuna siku, kuna kizazi kitatufikisha huko cha wa Iran, cha wa Persian, kwamba hey, hatutaki kuiona military installation ya Wamarekani yoyote.
Kuikaribisha military installation ya Wamarekani katika nchi yako ni sawasawa na nchi yako umeijenga kwenye mchanga, yani like umejenga nyumba ya matope, manake mvua ikinyesha, yani sijui nisemeje, yani nitoe mfano gani? Ni shamba la miwa karibu na shule. Yani investment yoyote ambayo umeifanya alafu ndani ya nchi yako una military installation, una kambi ya kijeshi ya Marekani alafu uko karibu na wa Iran, ni sawasawa na shamba la miwa karibu na shule ya msingi, hata ikiwa shule ya sekondari, wanafunzi wote akili zinafanana tu. Tushafika hapo ndugu zangu, sisi hatupendi vita, bali kuna watu kimsingi ni majambazi, wanaamini dunia na vyote ni vyao, mali ni yako, lakini watu wanaikontrol ya kwao. Venezuela wananyonya mafuta, si wamesema? Nani wa kuzuia? Hapana. Cuba amesema ni next, watakwenda Cuba. Iran wanataka mafuta kwa sababu mafuta ya Iran yako kwenye mikono ya magaidi. Ndio maana nikawaambia hii vita haijafika vita ya tatu, kwa sababu hypothetically, vuta picha, NATO wameishinda hii vita, wamebadili uongozi wa Iran, wakaweka uongozi wao. Kwa hiyo mfereji wa Hormuz ni mali ya Wamarekani au NATO. China angepoteza sana. Kwa hiyo hii vita China na Urusi hawawezi kusimama, hawawezi kukaa kimya Iran haipoteze. Msaada upo mkubwa, mimi naamini. Hatupendi vita, bali kuna watu wamejiaminisha dunia na vyote vijazavyo ni mali yao na wanavitaka mali yako kwa staili yoyote, kwa mikataba ya kuhalalishia kwamba mali ni ya kwao, kwa sababu mkataba ambao hauna faida na raia wa nchi husika wenye mali yao, tafsiri yake umewahalalishia majambazi kwamba mali yako ni ya kwao. Ukikataa kwa sababu unajitambua, wanakuja militarily. Venezuela, Iran, dunia inaelekea pazuri. Tuwe tunaongea, tusiwache akina Baba Levo wanaongea, wanatuambia maendeleo watatuletea JCM, Azania na Wasafi wakaijenge Kigoma. Baba Levo akifa au aliwataja watapeleka maendeleo. Baba Levo ana mikataba gani na hao kwamba watapeleka maendeleo Kigoma, na sio wana Kigoma kuijenga Kigoma kwa faida ya Watanzania wote, na sio Wazaramo kuijenga bandari yao kama kwa faida ya Watanzania wote, na sio Wahaya kulima ndizi nyingi kwa faida ya Watanzania wote. Tanzania sio wote mnaoona bungeni wana akili. Baba Levo ndo ameanza shule ya sekondari. Yaani Baba Levo ndo ameenda kuanza shule ya sekondari. Ni mfumo gani wa kiongozi tulionao? Kuna siku tutakuja kupata marais kama kina Zelensky na kina Trump tukiacha huu mfumo wa kiuongozi tulionao uendelee. Mswahili elimika usiwe msomi.